Kuanza kuwasema vibaya waliofanikiwa ni njia mojawapo ya kushindwa kwako.
Eh?
Kushindwa kwako kunaanzia na pale unapowachukia waliofanikiwa au unawasema vibaya waliofanikiwa. Ndio kushindwa kunaanza hapo. Kuna aina tatu za watu ambao wanaweza wasifanikiwe ikiwa watakaa kwenye hizi tabia.
Okay.
Tuanze na hao kwanza. Aina ya kwanza, mtu ambaye atapata kazi sana kufanikiwa kwenye maisha yake ni mtu ambaye anapambana kuwashusha wenzake, yani mtu mwenye wivu.
Ati?
Mtu mwenye wivu ambaye anapambana wenzio wasifike mbali hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake kamwe.
Kwenye maisha yake. Mm.
Lakini kuna wivu wa uchawi, yani wivu ni uchawi, yani huu unazungumza uchawi wa wivu ambao unazuia wengine, sio uchawi wa kuruka.
Mm. Mm.
Huu ni uchawi wa wivu ambao unazuia wengine au unakasirika mwingine akipata.
Mm.
Huo ni wivu tunaita sasa, huo ni wivu wa uchawi. Uchawi ambao hauwezi ukafanikiwa kamwe.
Kwa hiyo kumbe kuna wivu wa kichawi kabisa.
Ndio upo. Ni jealous. Kwa jina lingine jealous. Yaani roho ya kukunja, roho ya korosho. Anavimba mtu, jirani anajenga nyumba, wewe unavimba. Ha? Jirani anasomesha mtoto, wewe unavimba. Wa kwako manake hawatasoma. Kwa sababu wewe unavimba, hutaki watu wasome. Kwa hiyo unavimba, unanuna, jirani amenunua gari, unavimba yani. Hutaki jirani anunue gari. Si kila kitu kizuri kinachopita mbele yako kinaweza kikawa chako.
Eh?
Si kila kitu kizuri kinachopita mbele yako kinaweza kuwa chako. Kuna vingine utaishia kuviona na vinakufaa wala hutapata. Lakini si kila kazi nzuri lazima uombe ili ufanye.
Mm.
Si kila kazi nzuri, zingine ishia kuziangalia tu.
Mm.
Kwa sababu mafanikio hayako katika kazi, hayako katika pesa, hayako katika kipato. Mafanikio yako kwako mwenyewe, maamuzi yako wewe.
Mm.
Ndiwe ukiamua nifanikiwe, nitafanikiwa. Kwa sababu kuna kazi ambazo kuna watu kwenye hizo kazi wamefanikiwa, kuna watu wamekufa maskini kwenye hizo hizo kazi.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, au sio? Sasa leo nimekuja kumtembelea mtumishi wa Mungu Pastor Jose, na hapa ni kanisani kwake, yani sehemu ambayo anafanya huduma yake. Nimefika hapa tuzungumze kidogo, aniambie yeye kama mtumishi wa Mungu vitu gani ambavyo vinaweza vikamzuia mtu akashindwa kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo mambo mengi anakwenda kuzungumza mtumishi wa Mungu Pastor Jose ndani ya PTV Tanzania. Pastor Jose, shalom.
Yes. Shalom, shalom. Karibu sana.
Asante sana. Leo nimekuja kanisani moja kwa moja.
Karibu sana. Hapa ndipo mahali tunamwabudu Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Kuna watu ambao wanatamani kufahamu ni njia zipi ambazo zinaweza kumzuia mtu ashindwe kufanikiwa kwenye maisha yake.
Ndio.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Jose uweze kutoa ufafanuzi. Karibu.
Asante sana.
Mm.
Kwanza kufanikiwa. Kufanikiwa maana yake nini? Kufanikiwa ni mtu kufika kiwango cha kupata mahitaji kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Ndio kufanikiwa. Ingawa unaweza usiyapate yote, lakini kufanikiwa ni kupata mahitaji kwa kiwango kikubwa, yale ambayo hayawezi kupatikana au ambayo hukuwahi kuyapata. Ndio kufanikiwa. Lakini ni namna gani mtu anaweza kufanikiwa? Kuna aina tatu za watu ambao wanaweza wasifanikiwe ikiwa watakaa kwenye hizi tabia.
Okay.
Tuanze na hao kwanza. Aina ya kwanza, mtu ambaye atapata kazi sana kufanikiwa kwenye maisha yake ni mtu ambaye anapambana kuwashusha wenzake, yani mtu mwenye wivu.
Ati?
Mtu mwenye wivu ambaye anapambana wenzio wasifike mbali hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake kamwe, kwa sababu mtu huyu anazuia wengine.
Kwenye maisha yake.
Kwa hiyo kama anazuia wengine alafu ye haendi, mara nyingi mkiwa maskini wote, watu wanapenda wote muwe maskini tu.
Ukichomoka wale wanageuka kuwa maadui. Hawa huku uliowaacha hawezi kufanikiwa. Kanuni ya kufanikiwa inasema aliye juu mfuate juu. Lakini kuna wivu wa uchawi. Yaani wivu ni uchawi. Yaani huu unazungumza uchawi wa wivu ambao unazuia wengine, sio uchawi wa kuruka. Huu ni uchawi wa wivu ambao unazuia wengine au unakasirika mwingine akipata. Huo ni wivu tunaita sasa, huo ni wivu wa uchawi. Uchawi ambao hauwezi ukafanikiwa kamwe.
Kwa hiyo kumbe kuna wivu wa kichawi kabisa.
Ndio, upo. Ni jealous. Kwa jina lingine jealous. Mtu wa pili ambaye hawezi kufanikiwa ni mtu anayehitaji msaada. Yaani kuhitaji msaada sio dhambi. Lakini mtu ambaye maisha yake yamejengwa kwenye msaada. Sizungumzii kilema, nazungumza mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi.
Like,
Mtu anayehitaji msaada, yani maisha yake, kula kwake, ngozi yake, afya yake, kila kitu anahitaji msaada. Mtu huyo hawezi kufanikiwa kamwe kwenye maisha yake.
okay.
Kwa sababu akili yake imekaa, anawategemea watu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Maandiko hayo.
Maandiko hayo kwenye kitabu cha Yeremia. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo mtu huyu kufanikiwa hawezi, kwa sababu wanaofanikiwa wanamtegemea Mungu. Mtu wa tatu ambaye atapata changamoto kwenye kufanikiwa ni mtu ambaye anajaribu kufuatilia watu waliofanikiwa wamefanikiwaje, na kama wamefanikiwa ni kwa nini wamefanikiwa. Mtu huyo hawezi, anafuatilia. Kuna kufuatilia na kuna kujifunza. Ukitaka kufanikiwa jifunze, sio ufuatilie. Jifunze kwa waliofanikiwa, njia zao.
Yaani zile njia zao.
Kuna kujifunza alafu kuna kufuatilia ili upate cha kusema na cha kuwakosoa. Kwa hiyo hawa watu watatu hawawezi kufanikiwa.
Mazito hapo.
Yeah.
Okay. Kuna watu ambao bado wanatumia njia hizo za wivu wa mafanikio. Watu hawa watafanyaje ili wajikwamue huko?
Kwanza wasiwachukie waliofanikiwa. Kuanza kuwasema vibaya waliofanikiwa ni njia mojawapo ya kushindwa kwako.
Eh?
Kushindwa kwako kunaanzia na pale unapowachukia waliofanikiwa au unawasema vibaya waliofanikiwa. Ndio kushindwa kunaanza hapo.
Hayo mambo yapo, tunaishi nayo.
Yapo. Na ndio wengi wanashindwa kufika hatua kwa sababu kwanza wanaanza kuwakasirikia waliofanikiwa.
Hivi binadamu wengi tupo hivyo eh?
Mtu ameumbwa na nafasi mbili kwenye moyo wake.
Ati
Ameumbwa na nafasi mbili.
mtu
Mtu. Nafasi ya kwanza, kikapu cha kwanza cha kwenye moyo ni kikubwa, kikapu cha pili ni kidogo. Kikapu cha kwanza kile kikubwa ni kikapu cha uasi na mambo mabaya.
uasi.
Chumba cha uasi na mambo mabaya kwenye moyo wa mwanadamu ndio kikubwa kuliko vyumba vyote. Chumba kidogo ni chumba cha mema. Mtu huyu akifungua mlango wa chumba hiki kikubwa, haya nayokuambia atayapitia. Ni vizuri ufunge ule mlango wa chumba kikubwa ambacho kimejaa maovu na maasi, ufungue hiki chumba cha mema, ndipo utaanza kuyaona haya nayoeleza. Hutawachukia waliofanikiwa, utawapenda kwa sababu na wewe ndiko unakoenda. Ukiwachukia waliofanikiwa, maana yake unatangaza kwamba na mimi nikifanikiwa nipate wanaonichukia.
Okay.
Upandacho ndicho utakachovuna.
Okay. Kwa hiyo ukiwa mtu wa aina hiyo, means kwamba unajitengenezea
Yes. Ujiandae. Ujiandae. Kwa sababu wewe utasema mimi ni wa haki, wale sio wa haki. Maana yake utakapofanikiwa na wewe watatokea wengine watasema umefanikiwa sio kihalali.
kihalali.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana.
Okay. Mafundisho kama haya kuyapata huwa ni adimu sana. Huwa ni ufunuo ama ni nini?
Ni ufunuo hasa kwa watu ambao sisi tunatazama mbele. Mtu aliyebeba maono ni tofauti na mtu ambaye amebeba tamaa. Maono, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mtu aliyebeba maono si rahisi kuchukia jambo la mbele yake. Mtu aliyebeba tamaa ni rahisi kuchukia jambo analoliona mbele. Maono huona mbali. Kwa hiyo mambo haya tunapofundisha kwamba lazima watu wajifunze, unapotaka kufanikiwa usitumie tamaa, tumia maono. Maono utadondoka, utaamka. Tamaa utadondoka, utalala.
Sasa hivi tulipofika hivi bado kuna watu ambao wanafurahia mafanikio ya watu?
Yeah. Wanaofurahia mafanikio ya watu wapo, ila ni wachache.
Wachache sana.
Wachache sana, kwa sababu wengi wanataka vile viwe vya kwao, vile wanavyoviona vile vya kwao. Mwandishi, nikwambie, si kila kitu kizuri kinachopita mbele yako kinaweza kikawa chako.
Eh?
Si kila kitu kizuri kinachopita mbele yako kinaweza kuwa chako. Kuna vingine utaishia kuviona na vinakufaa wala hutapata. Lakini si kila kazi nzuri lazima uombe ili ufanye. Si kila kazi nzuri, zingine ishia kuziangalia tu. Kwa sababu mafanikio hayako katika kazi, hayako katika pesa, hayako katika kipato. Mafanikio yako kwako mwenyewe, maamuzi yako wewe. Ndiwe ukiamua nifanikiwe, nitafanikiwa. Kwa sababu kuna kazi ambazo kuna watu kwenye hizo kazi wamefanikiwa, kuna watu wamekufa maskini kwenye hizo hizo kazi. Kipato hakitafsiri utajiri, wala kipato hakileti utajiri, bali mtu anayetengeneza utajiri ni mtu anayepata kipato. Nafikiri leo naeleweka vizuri kwamba kuna watu wamekufa hawana nyumba kwenye kazi fulani, lakini kuna watu wamejenga nyumba kwenye hiyo hiyo kazi. Kuna watu wamekufa hawana magari kwenye kazi fulani, kuna watu wamenunua marenji kwenye hiyo hiyo kazi. Kwa hiyo kumbe tatizo sio kipato, tatizo sio kazi, tatizo sio hela kuwa nyingi. Tatizo ni huyu anayepokea hela. Ni mtu aina gani? Huyu anayepokea hela hizo ni mtu aina gani?
Okay. Kwa hiyo kupokea sio shida.
Sio shida. Wala kuwa na kazi sio shida. Yeah. Yaani ukiwa maskini hata ukipelekwa ukipewa benki yote we ni maskini tu.
Ati?
Hata ukikabidhiwa ile benki yote NMB kapa, we ni maskini tu mpaka kufa.
Du.
Kwa sababu wewe tatizo sio hela. Tatizo ni wewe. Kwa watu wakijigundua kwamba tatizo ni wao, hawatakuwa hapo walipo. Wengi watasogea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kujitambua tu.
Ni kujitambua tu. Yeah.
Mambo gani ambayo huwa yanafunga watu? Kuto kujitambua.
Mambo yanayofunga watu yako mengi. Kwanza, kuna watu wanalaumu watu kwa pale walipo. Yaani kuna mtu anamlaumu, yaani kama mimi namlaumu mtu, kuna mtu amesababisha mimi niwe hapa. Ni mambo yanayofunga watu. Yaani wewe maisha yako choka mbaya unamlaumu mwingine, kuna mtu amekufikisha. Kwa sababu hivi nilivyo mimi ni maamuzi yangu ya juzi na mwaka uliopita ndio yamenifikisha hapa. Kwa hivyo anavyojiona mtu huyu ambaye anataka kufanikiwa, lazima fahamu kwamba hivyo alivyo ni maamuzi yake ya wiki iliyopita, miaka mtondogoo ndio yamemfikisha hapo. Kwa hiyo asipeleke lawama kwa mtu. Wakifahamu hayo mambo, ndio kitendo cha kwanza mtu kuamka kwamba mimi ndiye niliyojisababisha kufika hapa mimi. Kwa mimi natakiwa niamue kusonga mbele mimi.
Bwana mimi nimefeli kwa sababu ya mtu.
Na ndo hao kamwe hawatokagi kwenye hizo hatua. Kwa sababu wamepeleka, yani amepeleka kwamba kuna mtu amemkwamisha ati kwa sababu baba mdogo alizuia asisome shule, kwa sababu kwa hiyo ataendelea kuwa muhitaji kwa sababu baba mdogo yake alizuia asisome shule. Au shangazi na kina mjomba walichukua mirasi wakaiuza, wakachukua wakala, kwa hiyo yeye amebaki mnyonge tu. Yani mimi kwa kweli mimi ningekuwa nimefanikiwa hii mirasi, hapana. Au kwa sababu shule alifeli, si mwalimu kamfeli. Kufeli shule ni tofauti kabisa na kufanikiwa, au kufaulu shule ni tofauti kabisa na kufanikiwa. Kwa hiyo vitu hivyo lazima watu wafahamu. Kuna watu wamejiferisha wenyewe kwenye akili zao, kwa sababu wanawalaumu watu, wamewachukulia watu kama ndio waliosababisha wafike.
We.
Hapana, ni wewe umechukulia yale mambo kama mzigo mkubwa wa kutembea nao. Anza kutembea we kama wewe, alafu tazama mbele, weka maono.
Utasikia bwana, babangu angefanya hivi ningekuwa kama mtu fulani.
Au babangu angefanya hivi, au mwingine anasema mimi na ndugu wengi bana hapa mjini Dar es Salaam. Kwa mfano hapa ni Dar es Salaam, si ndio? Nina ndugu wengi, mjomba wangu ana hama 6, kaka mkubwa yuko hivi, nisingekuwa hivi nilivyo, wameniacha. Nani alikwambia ndugu zako wamekutafutia we hela? Ndugu gani amepewa jukumu la kulea ndugu yake? Ndugu gani huyo? Hakuna.
Wamenitenga.
Wamenitenga. Mimi usinione maisha haya, siko hivi, yani mimi ningekuwa mtu mwingine. Mtu mwingine vipi? We ni wewe. We ni wewe, usitudanganye. We ni, hakuna cha mtu mwingine. Vya watu usimtegemea cha nduguye hufa. Maskini.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.